Wanamkatisha tamaa. Saa ile unakatishwa tamaa, unachotakiwa kujua ni kitu gani unachokifanya. Unachotakiwa kuelewa maono ulio nayo ni maono ya namna gani, kwa sababu utakapojaribu kuwasikiliza wanadamu, wanadamu wanaweza wasikutakie mema, lakini yuko Mungu ambaye amekukusudia mema wewe. Wanadamu wanaweza wakasema hautasogea, lakini yuko Mungu ambaye anajua hatima yako. Na ndio maana Daudi hakukubali maneno ya mfalme, alisema hapana, ni kweli ninyi mmeshindwa, lakini Mungu niliye naye hajashindwa. Ni kweli mmekwama, lakini Mungu niliye naye hajakwama. Ni kweli mmeshindwa, lakini niliyembeba hajashindwa. Na ndio maana natakiwa kusimama. Kwa nini? Kwa sababu safari ya kwenda mbinguni sio safari ya watu wawili. Haujanielewa bado? Safari ya kwenda mbinguni, kama kina mama wamesema muda umeisha, safari ya kwenda mbinguni sio ya mimi na mke wangu, sio ya mimi na mtoto wangu, sio ya mimi na mama yangu, sio ya mimi na baba. Safari ya kwenda mbinguni haimuhusu mama, haimuhusu baba, inakuhusu wewe mwenyewe binafsi. Na ndio maana unaposimama kwenye hilo eneo, lazima ujue ni nini unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, safari tuliyo nayo, hata kama mmeoana, ni kweli mmeoana vizuri, lakini safari ya kwenda mbinguni ni ya wewe kama wewe.
Amina.
Ukumbirika vifyongo bawe.
Peleka.
Safari ya kwenda mbinguni ni ya wewe kama wewe, sio ya wewe na mume wako. Ni kweli mume atakupenda, atasema wewe ni wakufa na kuzikana, lakini bahati mbaya ile saa umekufa utamuona. Bwana Yesu asifiwe.